Ni Fadlu Davis. Huyu kocha bwana ni Mwafrika Kusini. Ameanza maisha yake pale Afrika Kusini na amezaliwa katika mji wa Cape Town. Na katika maisha yake ya ukocha alishawahi kuichukua timu moja ambayo alikuwa anaifundisha ambayo ni Maritzburg United ya pale Afrika Kusini, na kwa bahati mbaya alianza kama kocha msaidizi. Alianza kama kocha msaidizi kwa sababu ndo klabu yake alostafia. Alianza kama kocha msaidizi na baada ya muda mrefu sana kama kocha msaidizi, kuna kipindi kocha mkuu alifukuzwa, yeye aliresign, yeye ndo akaweza kuchukua majukumu. Kwa bahati mbaya sana katika mechi takriban nyingi alizocheza alishinda mchezo mmoja tu. Na bado akaendelea, baadaye wakamtafuta kocha mwingine akaendelea kuwa kocha msaidizi. Na kazi yake ya kwanza alianza kuwa kocha msaidizi, kuna kocha ambaye ni Mjerumani. Baada ya yule kocha Mjerumani kuondoka, akaja kocha mwingine Mjerumani ambaye ndo anafanya naye kazi mpaka sasa kwenye klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Na huyu kocha kwa msimu huu ambapo Raja alikuwa anachukua ubingwa, alikuwa na makocha wawili wa Afrika Kusini na mmoja wapo ni huyu Fadlu Davids. Na katika kipindi hiki chote ambacho alikuwa pale Raja, wameweza kuisaidia timu yao imechukua ubingwa, mafanikio hayo, lakini pia kubwa ambayo wameweza kuisaidia ni timu kwenda unbeaten zaidi ya mechi 30 mpaka wanachukua ubingwa, unbeaten zaidi ya mechi 30 mpaka wanachukua ubingwa. Na kwenye mechi nyingine pia tukumbuka wamechukua hata Moroccan Throne Cup. Kwa hiyo wameondoka, kama akiondoka kule atakuwa ameondoka kwa mafanikio. Watu wanaweza kawa wanajiuliza kwa nini Simba wanamleta kocha mwenye profile ya kuwa kocha msaidizi, sio kocha mkuu. Sifa ya huyu kocha bwana, kwenye takwimu zangu ni miongoni mwa kocha ambao wanasifika sana kuibua vijana. Kuna vijana wengi sana pale Afrika Kusini saizi wanacheza kwenye klabu ya Orlando Pirates, wengine SuperSport, wamepita kwenye mikono ya huyu kocha. Na mmoja wapo anaitwa Siphesihle Ndlovu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana ambao wako pale Afrika Kusini kwenye klabu ya SuperSport. Lakini kuna mmoja anaitwa Bandile Shandu. Na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao aliwaibua huyu kocha, na Mlondi Dlamini. Ni miongoni mwa wachezaji hawa ambao wapo wanacheza level kubwa kwenye klabu kubwa pale Afrika Kusini, waliibuliwa na huyu kocha. Na kingine uzuri wa huyu kocha ni kwamba Simba kutokana na project yao ya vijana wameona anaweza akaja akawasaidia, kwa sababu jana wamemtambulisha tena Abdulrazak Hamza, kijana ambaye alikuwa pale SuperSport, ana umri wa miaka 21, kuja Tanzania na kuwa mchezaji wao katika nafasi ya ulinzi. Katika kundi ambalo SuperSport walikuwepo kwenye CAF Confederation, walikuwa pamoja na Usma, walikuwa pamoja na Al Hilal Benghazi na klabu nyingine, walikuwepo SuperSport katika michezo zake zote ile ya makundi aliyocheza. Kijana pia alihusika kucheza kwenye miongoni mwa mchezo kati ya Usma, Al Hilal Benghazi na hiyo timu nyingine ambayo alikuwa nayo, na alikuwa kundi A. Kwa hiyo ni miongoni mwa kijana ambaye ana experience kucheza michuano ya kimataifa. Sasa licha ya kwamba Simba wanafanya sajili, lakini kama mashabiki wao bado hawana amani hivi na zile sajili. Kuna sajili zingine ambazo pia wao wanaziingiza, na hususan ya kijana kutoka pale Azam Complex, wanamsemea Faisali.
Sawa, Shalom.
We.
Sasa mimi kwa ufupi tu nimalizie dakika moja hii kwamba Faisali ni ngumu sana kuondoka Azam. Wenyewe wanasema Mamelodi ndio ambao wanamtaka, na kama atamuuza atamuuza kwa bilioni 13. Lakini niwakumbushe mashabiki wa Simba ni kwamba Faisali ana mkataba, kwenye mkataba wake ana kipengele cha kutokumruhusu kwenda klabu ya Simba. Yaani Azam, Yanga wakati anamruhusu Faisali acheze kote, ila Simba hapana.